Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu katika somo letu la pili linalozungumzia juu ya Injili katika muktadha wa mito, vijito na visima. Karibu sana. Kanuni ya uchambuzi wa maandiko ambayo nitakuwa naitumia katika series ya masomo yote ya 12 inatokea katika Yohana 7:37. Ni kanuni ya Yesu mwenyewe ambayo alisema kwamba katika siku kuu ile ya mikate isiyotiwa chachu, Yesu alisimama akasema, yeye aliye na kiu na aje anywe maji, na ayatwae maji hayo uzima bure, kama andiko anavyosema, akiyatoa maji ya uzima bure atafanyika vijito. Aliyanena hayo kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye bado alikuwa hajadhihirishwa. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya series hii ya masomo 12, na sasa tu katika somo la pili. Utuongoze, Roho wako atuongoze katika jina la Yesu, amen. Katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 24 fungu la 13 hadi la 16, tunakutana na scenario ya mtumishi wa Ibrahim alikuwa anaitwa Eliezer. Ngoja nisome maneno machache hapo. Inasomeka 24:13 hadi 16, inasomeka kwamba tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. 15 Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethuel mwana wa Milka mkewe Nahori ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani mwake. 16 Na yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani akajaza mtungi wake. Akashuka kisimani akajaza mtungi wake akapanda. Akashuka kisimani akajaza mtungi wake maji kisimani. Kijana mtoto wa ahadi akakua, kijana akafikia balehe, kijana Isaka akafikia umri wa kuoa, lakini aoeje na amuoe nani? Mzazi huyu anayejali Ibrahim akamtuma mtumishi wake Eliezer, akamwambia Eliezer, weka mkono wako kwenye paja langu hapa, tule viapo, tule maagano. Nataka ukanitwalie mwanamke atayekuwa mke wa mwanangu. Sitaki mtu anayetoka katika jamii nyingine yote, bali yule anayetoka katika koo zangu, anayetoka katika vinasaba vyangu. Eliezer alikuwa na mashaka mashaka. Eliezer akakubali, akaondoka, akachukua ngamia 10 na zawadi mbalimbali. Eliezer akasafiri kilomita zaidi ya 1000 kutoka Kanani mpaka huko Mesopotamia. Na kama andiko alivyosema, Eliezer akasema, Mungu wangu, ninaenda kisimani. Nenda kisimani. Yule mwanamke atakayekuja kisimani, atayekuwa na utayari wa kunipatia maji ninywe, ataye pia nywesha ngamia wangu, huyo ndiye atakuwa uliyejitwalia kwa ajili ya mtoto wa bwana wangu. Kwa imani Eliezer akafika kisimani. Kwa imani Eliezer akakaa kisimani. Kwa imani Eliezer akangojea. Pap! Rebeka huyo, binti mzuri wa uso, tabasamu la kibashasha. Eliezer akasema, wow, this must be the girl. Akamwambia, binti yangu, je, Unaweza ukatua mtungi wako ukanipatia maji ninywe? Basi binti akasema, bwana wangu, nitakupa maji unywe, lakini pia nitawanywesha ngamia wako. Nitawanyesha pia ngamia wako. Unajua ngamia walikunywa maji lita ngapi? Lita 2000. Hizo ndoo sio za kutosha, ni ndoo kama 200. Binti wa kazi, mchapakazi, akatoa maji sio tu kwa ajili ya Elieza, bali kwa ajili ya ngamia wa Elieza. Masomo gani tunajifunza? Masomo matatu. Kwa sababu maji ya visima yamefananishwa na Roho Mtakatifu, ndoa kati ya Kristo na kanisa haiwezekani bila uwako wa Roho Mtakatifu. Somo la pili, wazazi leo hii wachagulieni watoto wenu wenza walio na Roho Mtakatifu, ndipo ndoa zao zitakapoendelea kuthibitika. Tatu, ndoa na familia yenye ujazo wa Roho Mtakatifu yanayobubujika kama vijito, ikiwepo shida zitakuwepo katika maisha haya, lakini ushindi utakuwa ni hakika katika jina la Yesu. Karibu katika episode ya 3. Ubarikiwe.